Mwangamila. Asanteni.
Naam. Lutengano, baada ya maelezo hayo pamoja na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, alikuwa anazungumzia kuhusu miradi mbalimbali ambayo imefunguliwa muda mfupi tu baada ya maadhimisho, kabla ya maadhimisho haya ambayo leo ndio kilele chake.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Atakapowasili atapokea salamu ya Rais na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utapigwa. Inaombwa sote tuimbe wimbo wa taifa na maafisa wenye sare wanakumbushwa kupiga saluti.
Naam, kama mlivyomsikia msema chochote ni kwamba anayeingia hivi sasa muda mfupi tu, na magari kama tunavyoona yameshaanza kutangulia mbele yake, ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawasili uwanjani hivi sasa.
Labda Lutengano, unasemaje?
Mimi naona uwanja umelipuka kwa furaha.
Jembe linaingia, tinga tinga
Jembe kuu, maana yale mengine tinga tinga la Tanzania na litakuruhusu limetinga Zanzibar, uwanja wa Amani.
linatinga Zanzibar leo, uwanja hapa wa Amani.
Uwanja umelipuka, ni furaha, sherehe, vifijo.
Furaha hizi zote hizi Lutengano pamoja na mtazamaji ni kwamba mambo yake ama kazi zake zinaonekana wazi.
Unajua watu walimsikia, wakamuona, wakamwamini, wakamchagua na anawafanyia kazi kama alivyokuwa amewaahidi.
Hakika kabisa, hakika kabisa. Hafidh, una lolote la kuongea kuhusiana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli?
Mimi cha kuongezea ni kimoja tu kwamba pale awali nilikwambieni Jenerali Mwamunyange ndio amefanikisha hili gwaride, lakini nataka nikwambie kwamba Rais John Pombe Joseph Magufuli amehakikisha kwamba gwaride la mwaka huu wana vikundi wote au gadi zote zinatumia silaha ambazo ni mpya, nikimaanisha bunduki ambazo anatumia hapo uwanjani zote ni mpya, hakuna hata moja ambayo ni kongwe au ilishatumika.
Naam, ni hapa kazi tu ndio salamu zinasikika.
Labda kwa kuelezea ama kumpokea Hafidh maneno yake kuhusiana na hizi silaha ambazo wanajeshi hawa wamepewa mpya kabisa. Hii moja kati ya upendo wa Rais John Pombe Magufuli aliweza kutuonyesha Wazanzibari. Na tusikize.
Mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC1, kama mnavyoona hapo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli anaingia na anaelekea katika nafasi yake akiwa anasalimiana na viongozi mbalimbali. Aha. Kwa mbali kabisa wananchi wanaimba wimbo wakiashiria hii ni message kabisa hii wanampa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasema Zanzibar majipu yapo. Labda Lutengano, una uelezeaje usemi huu?
Naam, akizindua bunge alisema anajipa kazi ya kutumbua majipu. Kwa hiyo wale wote wasiowajibika, wasiotekeleza majukumu kwa uadilifu ndio aliowalenga. Kwa kama wapo ambao watu ni wazembe ni nani, basi ndio hiyo anasema majipu.